Sasa Afrika alikuwa na hii tabia or hakuwa na hii tabia?
Kiukweli hata huko nyumbani akipata huyo mshahara hatarudi ama narudi kabisa, amekawia. Sasa hivi nimefikiri tukikuja huku Ulaya vitu vitabadilika, lakini naona tu vile vile tangu tumefika ugomvi ugomvi. Sasa mimi nimechoka kwa kweli. Sasa nilikuwa nahitaji ushauri wako, sijui utanishauri kivipi kwa kweli.
Sasa Afrika alikuwa na ku abuse?
Ewana, kwa kutokana na matendo yake gisa alikuwa ananifanyia, yaani imekuwa akili yangu haiko fasi moja kabisa, ni kama tu alikuwa ananiabuse.
Ndio.
Naona ni mamoja tu na hapa sasa, usema nitulize akili ya, nahitaji kabisa msaada wako.
Ndio, nakuelewa. Sasa mi naona so far ni kama emotional abuse. Juu panakuwaga ma abuse mengi, pako physical, emotional, pako na zingine nyingi, lakini mkesi yako naona ni emotional.
Yana, kwa kweli hii pigo ambayo ilikuwa inanipiga imenizidi, haswa majibu amenipatia baada ya kurudi nyumbani yamenichosha.
Sasa wewe unajisikiaje? Ukingali unataka kuishi naye?
Kumpenda mume wangu ningaliki nampenda kwa kweli, ndio maana nahitaji ushauri wako nisikie.
Mm. Mimi naweza kukupa nini procedures ya hapa Ulaya, lakini decision itakuwa yako. Takwambia mna pako divorce, talaka.
Talaka sijawahi kufikiria mimi kitu kama hicho. Na watoto je?
Wewe usijali, usijali hata kidogo. Hapa Canada ukikuwa single mom watakusaidia, utakuwa unapata hela, na hata kudecide kuachana na bwana wako, watakuwa na kulipia nyumba, watakuwa na kupa hela za kusaidia yali wewe vitu vyote unahitaji.
Na je, watoto kuniuliza baba yao, mimi nitawajibu vipi kama wakiona baba yao halali hapa nyumbani?
Sasa wakikuandikia kama utakuwa wewe yali custody ya watoto na government itakuwa napangia, itakuwa siku, patakuwa siku ya watoto, siku yako na siku ya baba, naye atakuwa naona watoto wake.
Ni mpaka nifikirie kwanza, maana hicho kitu naona ni kizito kweli, na sijawahi kufikiria kitu kama talaka, kupewa talaka mimi.
Nisha kuelewa kuvyovyote ushasema. Mimi naona yali nitakupa yali space uwaze ufikirie vizuri.